Ni watano. Haitushangazi kuona imeandikwa hivyo, lakini acha nikwambie, nataka leo, haleluya, unajua kile Bwana anachokiandaa ndicho anachokifikisha juu yako. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hatufichi kuona na kujua yale wanayoyafanya katika siri, nayo pia yanaitwa ya kiroho kwa upande wa giza. Amen.
Amen.
Na kwa sababu hiyo yanahitajika yaonekane katika upande wa roho kupitia roho ya Mungu iliyoko ndani yako, uyaone, uyafundishe kama vile unayajua, uyapange kichwani kama ulikuweko wakati huo. Haleluya. Uyafiche moyoni hadi ukijua ya kwamba haya ndiyo wanayoyatumia kukandamiza wengine, na especially kuwaonea Wakristo walio dhaifu, Wakristo walokole wachanga. Halo? Halo? Unatoka kanisani mtu anakwambia umeniombea, kumbe wewe umepiga huku, alafu unakuta yuko pale pale, yaani hukutegemea, anasema huyu nimempiga kanisani, na unakuta yuko hapo. Kumbe mwenzako ni wakati unapiga kanisani anakuona, alafu anakusubiri njiani, anasema umeniombea, nimekuombea. Umemfungua wakati umeshampiga. Sema amen. Wewe ukikutana naye mwambie nimepigana na wanaopigana na mimi. Haleluya. Akikwambia umeniombea, mwambie nimepigana na waliopigana na mimi. Haleluya. Sema amen. Sasa kwa sababu hujui, anajitokeza mbele yako, nafikiri tu ni bahati nzuri. Kumbe yeye wakati unaomba yeye alikuwa anakuona. Wakati unaomba yeye alikuwa anakuona. Na wakati mwingine unaomba umezama usiku, unapigana na wao, wanajua huu ni muda wa kuja kukuangia. Unasikia mchanga kwenye bati, huu unaanza kuogopa. Halo? Kumbe wao wanajua kabisa watafanyaje wavuruge ulale ili wakuangie. Maana ukiwa unaomba unaingia rohoni, si ndio? Na wao wakiwa mwilini hawawezi wakakubana. Haleluya. Wanajua hawawezi wakakukamata wakiwa mwilini. Lazima waingie rohoni, alafu wewe ukiwa mwilini wakukanyage. Wakupeleke mtoni usiku. Hao wengine hapa wapo wanasema nimeamka na matope ya bondeni.
Eh?
Halo? Na unafungua mlango mtu anakuja kusalimia. Mmelalaje? Nilikuwa napita tu nimeona niwasalimie. Kumbe anakupima, je, unajua au hujui? Halo? Ni kweli si kweli? Haya ndiyo yalivyo, sio? Sema amen. Haya tunayahadisia kwa sababu, amen, ili uweze kujua kwamba unapopigana vita inaenda. Vita inafanya nini? Leo utakapochana tu, haleluya, usishangae kesho mtu anasafiri kutoka mkoa Mara na kufuata. Anasema ni wakute wote, asisafiri mtu, kumbe ni yeye mwenyewe. Wewe umebahatisha, kumbe mtu ameshachanika kule. Haleluya. Haleluya. Na unasema shangazi, mbona unakuja bila ripoti? Anasema sitaki niwakute hapa, kwanza mmezidi kiburi. Wewe hujui ugomvi umeanza wapi? Kumbe ugomvi ulianza siku ile nabii aliposema tunachana wachawi, na yeye anakuja. Halo. Sema amina. Sema amina. Hauwezi ukajua, sema amen. Kuna watu wamelogwa wanajua na wengine hawajijui. Sema amen. Lakini kwa neema ya Mungu sasa, kwa kuwa kuingia rohoni ni kazi, tunachana. Tunachana wadui. Alafu baadaye ukitoka kanisani mtu anakuja anasema, unajua wewe hii kanisa ulioenda naona unataka kuchanganyikiwa. Kumbe anajua kile unachopata kule. Piga makofi kabisa na Bwana. Haleluya. Kumbe anajua unapokwenda. Ulipokuwa unakwenda kule hana shida na wewe. Tena nakuja nasema, mmejifunza wapi? Unamfungulia, Yesu anakuangalia, tunasema hili jinga. Halo! Sema amen. Ukienda kanisa la ukweli, wanaokuroga hawawezi wakakuchekea hata siku hiyo. Wote watakuwa ndugu zako. Sema amen. Sema amen. Ni kweli wanaweza kukuchekea? Lakini kama umeenda kanisa la hivyo hivyo, tena na ugali wa mchana wa jioni ukitoka kanisani mko wote. Na wanakula na wewe. Halo? Hapo wanakupima wanajua wewe bure. Halo? Sema amen. Unaenda kanisani wachawi wanakufurahia.
Uende. Hiyo sio kanisa, ifungwe wagawanye viti. Sema amen. Sema amina. Mimi naamini hivyo, wewe unaaminije? Wewe unaaminije? Hivyo hivyo. Nataka nikwambie, kama uko makini, hata wateja wale waliokuwa wananunua kwa kupitia chuma ulete watakimbia duka lako na watasema halo. Ukiwa hapa au utawapoteza. Sema amen. Wateja wa chuma ulete wote utafanya nini? Utawapoteza. Amen. Amen. Hawafukuzi, watapotea wenyewe kwa sababu wataona nuru yako. Sema amina. Kwani ilikuwaje? Ulikuja hapa ulale, mbona sasa unalala? Nani alikuzuia usilale? Na sasa hivi nani amefungua usingizi? Ni kwa sababu, haleluya, kule ulikokuwa unaenda. Amen. Sisemi vibaya, halo, ila nakuelekeza. Kama umeona kuna sehemu nuru inafunguka, simama na hapo ili mambo yaeleweke. Sema amen. Zaburi ya 58 mstari wa 5, twende pamoja. Zaburi ya 58 mstari wa 5. Asiyesikiliza sauti ya waganga ijapo wanafanya uganga kwa ustadi. 1 2 3, twende. Tutasoma tukifuatana kwa sababu ni vipengele viwili tu. 1 2 3, twende. Twende tena. Kwa sauti kubwa. Bado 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 halijakaa. Sema amen. Asiyesikia sauti za waganga ijapo wanafanya uganga kwa ustadi. Halo? Ustadi ni kitu gani? Ni kiwango cha hali ya juu, si ndio? Ni kiwango cha nini? Sasa kama uko rohoni kiwango cha juu. Halo? Unaweza ukawa unarogwa na mtu mmoja amekonda hata chakula hana. Na akakuzofisha wewe uliye mnene ukakonda. Ukawa saizi yake, eh? Sawa watu wa Mungu. Sawa watu wa Mungu. Unaweza kusumbuliwa na mtu tu hata kumkamata hivi mkono na mtupa kule. Lakini kwa sababu anakusumbua kupitia roho za kiganga na anafanya kazi zake kwa ustadi akakushinda. Lakini hautoshindwa leo katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema amen. Hapa sio dini, sema amen. Haleluya. Wanafanya kazi kwa ustadi. Tunahitaji watu wa Mungu tuingie rohoni. Tunahitaji kanisa lenye nguvu la kutusaidia. Otherwise watatushinda. Amen. Kama tutakwenda kanisani na kuambiwa siasa na mageuzi, nataka nikwambie, yani hata mchawi, hata mganga mwanafunzi atakuroga wewe. Atafanya nini? Hata kama basi uko kiwango cha chini, usilogwe na mchawi mwanafunzi. Unalogwa hata na mchawi mwanafunzi. Halo? Mwambie jirani yako usilogwe hata na mchawi kabambe. Haleluya. Iko mamlaka juu yenu. Amen. Uko uweza juu yenu. Haleluya. Na iko nguvu ipitayo nguvu hizo. Haleluya. Zinazowasaidia kufanya kazi kwa ustadi. Haleluya. Sema amen. Watu wa Mungu sema amen. Sikia nikwambie. Amen. Yaani mna sifa kubwa. Hata kama unaona kuna vitu nazungumza vinatembea ndani ya mwili, sema mimi ninaweza kufanya ustadi kuliko wao. Sema amen. Haleluya. Maana ni kwa uwezo wa Roho, sio kwa uwezo wa kujipanga na nguvu. Ni kwa uwezo katika nini? Katika Roho. Ndio tunaposhinda mambo. Wanafanya kazi kwa ustadi. Mwaka mmoja nikiwa hapa, mapepo yanakuja pale yanasimama. Mtu anataka kuchukua cheki. Mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Yule mama mjamzito, kuna wangapi wanakumbuka? Mapepo yanakuja kuchukua pesa. Anaenda kuomba cheki, mapepo yanasubiri pale. Msichana ameshasimama pale. Wao wanawaza tayari mganga anatuma msichana mzuri. Nywele zinafika huko. Anasema unaenda kutafuta cheki. Hii hapa cheki. Anarudi mita mbili, anapiga, anatuma message. Aliyechukua ni mimi. Haya, mganga anajigeuza kuwa msichana. Hawa jamaa wanafanya kazi kwa ustadi. Na usipoangalia wanakutoa roho. Na usipoangalia ufunguki kabisa. Usipopata mtumishi wa kweli, nakwambia wanakuua. Wanakuua. Anasema ninaona unapika pilau, niwekee hapo. Anaweka pilau. Kufuma na kufungua pilau imekwisha kwenye nini? Kwenye sahani.
Halo? Huyu jamani hatari. Halo? Wangapi wanakumbuka hiyo? Aisee, nyumba unahama huhami? Kama una Yesu, nyumba unahama huhami?
Na mkoa unahama.
Unahama. Sema amina. Hawa majamaa usiwatanie. Sema amina. Hawa jamaa inabidi tuwapige kweli kweli. Halo? Nakwambia hivi usifanye mchezo. Hey. Amekuja baba mmoja hapa. Anasema bwana, ni mara 5 wamenilaza nje. Eti mlango baba mwenye nyumba.
Ha?
Ya. Ni bora hata mwingine kwenye nyumba, lakini baba mwenye nyumba sasa hiyo hata huwezi kuhadisia, si ndio? Alafu wanapofungua wao mlango anaukuta nje vile vile umefunga. Amepita wapi? Halo? Halo, mwambie jirani yako kaa makini. Halo? Hawa wanafanya kazi kwa ustadi. Tukienda kwenye dini hatutahadharishi juu ya hayo. Mnaelewa jamani? Mnanisikiliza wakili? Haleluya. Anatuma pesa, M-Pesa kwa M-Pesa zinachukuliwa hapa katikati. Kabla message haijafika kule, message inakwenda kwa mganga. Anasema nimeshapokea pesa uliokuwa unatuma kwa fulani. Usimsumbue hajakuibia. Uliza jirani yako, hiyo unaielewa? Halo? Hiyo ni ustadi sio ustadi?
Ustadi.
Hao jamaa hatari sio hatari?
Hatari.
Hao jamaa ni makini sio makini? Usipoangalia wanakuparalyze. Usipoangalia nakwambia wanakuparalyze. Lakini leo hawatoweza tena katika jina la Yesu. Sema haleluya. Amen. Sema amen. Wacha nikwambie. Watoto wa Mungu, ni hatari sana. Ni hatari sana. Tena usifanye mchezo. Halo? Wangapi wanajiandaa kwamba hawa watu ni hatari sana? Unajua kwa nini wanateka Wakristo? Yaani Mkristo asubuhi tu ile kuamka anasikia mwili ni mzito, amebebeshwa kilo 200, asiende kanisani tu. Na anajua kanisani kwa Mahela kuna vita kila every day. Halo? Halo? Ikifika saa 5 anaachia. Ndiye aoge amalize aje hapa haji tena. Ishazidiwa na watu hao. Halo? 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 Wangapi wanachukua tahadhari juu yao? Sema amen. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Kwa nini wanafanya kazi za uganga kwa ustadi? Hakuna anayeitwa mchawi asiye mganga. Hakuna anayeitwa mganga asiye mchawi. Sawa jamani, eh? Tuko pamoja kule nje. Tuko pamoja kule nje. Nataka kuona kama mnaelewa. Halo? Na hawa ni idadi kubwa, wameliweza kanisa changa. Wanaliweza kanisa changa kirahisi. Kirahisi. Amen. Dada mmoja alikuja mahali hapa kinywa pombe nyingi nyingi, mlikuwa mkimsikia kwenye ushuhuda. Sasa amerudi kwenye pombe. Amerudi kwenye pombe. Amerudi kwenye pombe. Unajua nikueleze. Unaposema ninaenda kanisani kwetu, uangalie na status ya kanisa lako. Hata kile ulichopokea, wakijua umerudi kule wanakunyang'anya. Wanafanya nini? Na ule ugonjwa ulioushinda wakati ukiwa kule, wanakurudishia. Sasa hawakurudishii mara moja. Mara tatu.
Mara saba.
Halo? Sifanyi vita au chochezi juu ya huduma ya mwingine. Nazungumza vile ilivyo. Halo? Ukiona mtu amepokea muujiza sehemu, kisha akaenda sehemu ambayo haiprotect miujiza, nataka nikwambie atapigwa mara mbili zaidi. Na sehemu hiyo watasema kama atainuka, na wao wa kwanza ndio watatangaza. Hivi kwa ugonjwa huu atainuka kweli? Unafikiri wala sio ndugu anayetangaza. Halo? Halo? Mmoja juzi alikuja akaniambia, Roho Bwana ananiambia, mume wako alikufaje? Nguo za mume wako ziko wapi? Haelewi ninachomuuliza. Kumbe mimi nilikuwa katika roho nimeshaona. Anasema kwamba kuna jirani yake alisikia mume wake ameanguka kishinda, akaenda kuangalia. Kumbe jirani yake ndiye alimpiga mume wake. Alafu wewe unakuja tu alafu anakuangalia. Ndio wa kwanza kufika. Na siku tena ya kutaka kwenda hospitali ya afya kule, na yeye ndio wa kwanza kufika. Can you imagine wana mawasiliano gani?
Wa kwanza tena wanajua masaa ya mtu kufa. Halo? Wanajua? Mmoja hapa wamekuja wakisema walipewa nguo na jirani, jirani akampa nguo mama, na mtoto wa mama akampa jirani binti yake. Wote wanateseka. Msimame hapo mlipo. Wale mmepewa nguo, wale mmepewa nguo wakafikiri ni zawadi. Wanaenda mbio, wanasafa, hakuna 10,000 kudumu mikononi mwao. Mama, una akiba ngapi? Maana wewe ni mtu mzima. Kiasi gani nyumbani unayo? Bwana amenionyesha kwamba kabisa huko hepe. Na unajua nani anamkomesha? Alikuleteaje nguo?
Aliniletea kama anakuja kuniuzia kwamba imekuwa ndogo kwake.
Hakuna maiki. Halo? Bwana asifiwe sana. Na mnaweza mkaona kwamba wanafanya kazi kwa mchezo. Sio watu wa mchezo. Lakini mkiwepo hapa mnaweza mkawa na magonjwa ya miaka 50. Ugonjwa haukuui. Mpaka mwenyewe unasema si basi huu ugonjwa uniue nipumzike. Wao wanataka uteseke. Afumba na kufumba. Mmekuwa wazee na hamna kitu. Kumbe wanakuchezesha tu. Halo? Wanakubadilishia tu. Halo? Siku ya leo, haleluya. Siku ya leo lazima uelewe wanaofanya kazi kwa ustadi wanafanya kazi kwa namna gani? Wanazingatia vitu gani? Wanataka wewe uwe namna gani? Wanataka uishie wapi? Kama anajua kile alichokileta kwako, hata kama upate milioni 5 utaishia kuweka mikono kichwani kwamba hivi milioni 5 zote nimezitumia nini? Mbona mimi sijui nilichonunua? Wameshapeleka kwa ustadi. Wamepeleka kwa nini? Hawa wanaofanya kazi kwa ustadi waweza ukaenda hata benki ukapewa mkopo bila masharti, ili mradi uweke nyumba yako, alafu pesa huioni na nyumba yako inaenda na hela wamechukua wao. Mungu atusaidie sana. Sema nini? Haleluya. Wanafanya kazi kwa ustadi kwa kuwa wana mawazo ya kuharibu watu. Watu gani watakaoharibiwa? Ni wale wasiojua na wasiotaka kujua. Lakini kama unataka kujua leo, Yesu atakujulisha na hawatoweza lolote tena juu yako. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Mama uliyesimama, simama juu. Huyo mama mwenye kijana. Huyo. Yes. Wanafanya kazi kwa ustadi. Na kwako kuna wanaofanya kazi kwa ustadi. Mpelekee mic.
Kama nikunyang'anya.
Haleluya. Wanafanya kazi kwa ustadi. Ni wajeuri kweli. Toka wameokoka, toka umekuja hapa, wapangaji wangapi wameondoka kwako? Nimesikia habari.
Kaondoka mmoja.
Ehe.
Kodi yake haijaisha bado.
Kwa nini?
Ameondoka tu nilipokuja siku ya Jumatano, Alhamisi nimekuja hapa tena kwenye maombi, nilipofika usiku saa 6 nimerudi pale nimekuta kalala.
Ehe. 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 Ehe.
Asubuhi nimekuta anakata rasta, anasema kichwa kinamuuma sana, anajisikia vibaya.
Ehe.
Mimi sijamwambia kitu, nimekuja huku kwenye maombi.
Ehe.
Siku ya tatu yake akaanza kususa kwangu, akawa haingii.
Ehe.
Alikuwa ananipikia chakula kila siku, akagoma akawa anipikia chakula.
Ehe.
Na juzi kama bila kuniaga na kodi yake haijaisha.
Ehe. Ustadi umeumbuka, sema amen. Haleluya. Ukiwapiga katika roho, yaani wala hamgombani, wanaondoka kimya kimya. Halo? Na wakiwa wamekuweza hata chakula wanakupikia, wanaweka kinyesi chao, unatese. Chakula kitamu mama, kitamu sana.
Mabana.
Halo? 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 Wanafanya kazi kwa ustadi, lakini ukiingia katika roho wanakimbia wenyewe, wala kabla ya kukimbizwa. Waovu hukimbia kabla ya nini?
Ya kukimbizwa.
Wanaanza kuondoka wenyewe pole pole. Halo, wanaanza kutafuta njia kwa sababu wanajua hawaunguzi vile unavyotegemea. Ni katika ulimwengu wa roho, wanateketea, wanaumia. Mara kichwa kinabangua, anasema yeye, mara anasema moto hii nyumba, moto, moto. Haleluya! Mtu anachoma, si ndio? Mwambie jirani yako unasikia hayo? Mwambie jirani yako unayapata hayo? Halo? Sema amen. Na kwa nini wanafanya kazi kwa ustadi?
Sema amen. Sema amina. Yaani ni wajeuri kuliko unavyofikiria. Sema amina. Wangapi wanachukua tahadhari na watu hawa? Halo? Wanaweza wakamaliza duka limejaa, hauzi. Na kama unauza nguo, jinsi, vitenge ni nini, unaona vitenge vinaisha, wala hakuna anayepitisha. Na funguo unafunga, na vinaenda katika ulimwengu wa roho. Vinaondoka vitu vya mwili katika ulimwengu wa roho vinaondoka. Kufunga na kufungua, unajiuliza, mbona duka limekwisha na hela sizioni? Ehe. Unafikiri kuna mtu alikuwa anachukua anapeleka? Ah, vinaenda, wanasafirisha, wanasafirisha. Halo? Kufunga na kufumbua, duka la milioni 10 umebaki, akili na kujia, wanakuachia ili wakuonyeshe kwamba wana nguvu na wanafanya kazi kwa ustadi. Umebaki na 800,000. Unajiuliza, hivi milioni 10 yote duka hili limebaki hili hivi ni nini? Ni nini? Maana kwa sababu haukuona duka limevunjwa na nini, lakini ulipokuwa unarudi unakuta nguo zimepanga vile, lazima unaanza kujua kuna kitu kilichofanyika. Na wao wanapojua wanakufilisi kabisa, mwishoni wanakuachia ili uende utafute jawabu ili ujue kwamba wapo, si ndio? Ili ujue kwa sasa unaanza kutafuta 9,200,000 wakati umebaki na 800,000. Deni unalo milioni 7. Loan benki umeweka nyumba yako, umaskini umeufikia, ulienda kuchukua pesa pengine ukitaka kuongezea, kufunga na kufungua, umekwama, si ndio? Unaanza kuchanganyikiwa. Mali ya 9,200,000 imeisha, umebaki na 800,000. Nikuulize, utazungumzaje? Utaongea na nani? Halo, halo. Hawakubeba jinsi, hawakubeba kitenge, hawakubeba sijui nini bidhaa unayo, wameipeleka katika ulimwengu fulani ambao wewe ukitafuta kichwani hauoni. Imekuwaje? Unatafakari usiku na mchana haulali, umekosa usingizi, pressure juu, pressure juu, stroke, stroke nini? Kumbe waliloga kitu kimoja, waliloga biashara, wewe umeambulia mazao ya nini? Stroke hadi kutaka kufa. Hawa ni watu wanaofanya kazi kwa ustadi. Kanisa tusiwakubali katika jina la Yesu, sema amen. Kama neno la Mungu linasema hawastahili kuishi, amen. Usiwaache wachawi wakaishi. Sio kwamba wewe ndio umejua leo. Biblia na watu walioandika Biblia waliwaona wachawi na madhara yao miaka na miaka, nenda rudi. Amen. Mbona hawajalani mwizi? Maana hii imeenda kwa wizi, si ndio? Lakini wanalani mchawi na hii imeenda kichawi. Hao watu wanafanya kazi kwa ustadi. Hao watu nadhani sio, hatutakiwi kuwalea. Sema amen. Nikisema tuwakanyage utakanyagaje? Nikisema tuwakanyage utawakanyaga. Wewe unakanyaga hivyo. Hey, wao hawakuhurumii. Halo. Wao hawakuhurumii. Halo. Wanafanya kazi za ustadi. Kama huyu ananililia watoto wake wote wako ndani wamelala. Kila mtoto akumba na ana kopo la kujisaidia, haja ndogo na haja kubwa. Wamemaliza chuo. Hakuna mtoto mmoja tu ndiye alikwama akiwa amemaliza form 6. Ikifika tu asubuhi anawaamsha zamu ya chai, amkeni mnywe chai, amkeni mnywe chai. Wanaamka na usingizi, wanakunywa chai na waunguza na usingizi. Wakimaliza wote wanarudi kitandani. Anaosha vyombo watoto, ehe, anaosha vyombo, zamu ya chakula cha mchana naenda kugonga tena, amkeni mle chakula, amkeni mle chakula. Wanaamka na usingizi wao, wanakula, wakimaliza hakuna kusogeza chombo, wanarudi kitandani. Wao ni wa kitandani. Alafu anasikia majirani wanasema, nimekumbuka, unalo hilo.
Imekuganda.
Unajua kama una Yesu unatoka na upanga. Acha nikwambie mtu, hebu fikiria umegharimia, Umetumia gharama zote hizo. Haleluya. Kulea sio mchezo. Amen. Kulea sio nini? Huwezi kalilia mimba kama vile mtoto. Unaweza kana hivyo? Sio mchezo. Alafu mtu anakufungia watu walikuwa wanaenda shuleni wanafaulu mpaka wamefika huko, lakini wanaweka zero. Yaani usingizi tu. Amkeni mle. Sasa yule mama akaja hapa. Tena yuko makini sana kwenye dini yao. Nikasema sasa hii. Nikasema watumishi wa Mungu liwaambia. Nishawaambia wamekuja, Maji ya baraka, kila anayekuja nakuja na mtindo, sijui chumvi ya baraka, maji sijui ya baraka, wengine kufunga na umo umo wamo umo umo, lakini mpaka mmoja anatoroka, mwingine anatoroka. Unajua hata siku ya Pentekoste waoga wote wa kuomba walitoroka. Sema amina. Sema amina. Amen. Hakujua kama wanafanya kazi kwa ustadi. Sasa kumbe ilikuwa ni kazi nyepesi tu, wala mimi sijaenda kule, wakatoka kwenye usingizi. Na siku ya nne walifagia wote ndani, kila mmoja kichangamka. Haleluya! Wanafanya kazi kwa ustadi. Kwa nini? Wanaweza wakatuaibisha, wanaweza wakatuaibisha kama hatutokuwa makini. Tukaenda kanisani tukasikiliza vile Mathayo alienda na kurudi, Petro akaongoza na kusema bila kutuelekeza ukweli wanapopambania na sisi. Wapendwa, wapendwa, kusoma umesoma, lakini hautaona faida ya kusoma. Au na acha nikwambie, ni wajeuri kupita kiasi. Wanaweza kukuchezeshea wewe hujui. Wiki hii unaumwa mbavu, wiki kesho unaumwa miguu, wiki kesho kutwa alo unaumwa macho, wanakuponya hapa hivyo hivyo hivyo, na mpaka mwaka mwisho wa mwaka tarehe 30 sijui na moja unasema namshukuru Mungu kumuona mwaka huu, maana nilikuwa sijui ninapita. Kumbe ni wao jamaa, alafu wako pamoja na wewe. Unasema nashukuru Mungu nimemaliza mwaka salama, ijapo vita vilikuwa vingi, ila hukuona mnayepigana naye. Mimi leo nataka uone mnayepigana naye na utushinde wote. Haleluya! Sema neno. Wanaweza kukuchezeshea ndugu yangu, nikueleze. Amen. Hata ukadumu miaka yote Dar es Salaam mpaka viwanja vinafika Kisarawe, wewe hujakumbuka kiwanja. Mimi nimekuja Dar es Salaam, natakiwa nipate viwanja Dar es Salaam, sio Kisarawe. Kisarawe, halo. Mwambie jirani yako viwanja viko Dar es Salaam, sio Kisarawe.
Kwanza viko Dar es Salaam, sio Kisarawe.
Sasa unakuja kukumbuka viwanja viko Kisarawe. Kwani Kisarawe ni Dar es Salaam? Sema nena. Na wanakutumia salamu. Ulikuwa ana miaka mingi kule hivi 20 limetimiza, yeye ameshajenga. Hajajenga. Wanasema hawezi kujenga. Halo? Salamu wanakutumia. Halo? Hata kama aliyekuroga amekufa, watoto wake bado wanaroga na wanajua alilogwa huyu, akarogwa huyu, akarogwa huyu. Hii ni standard ya mama yake aliyoroga. Hii ni standard ya baba yake aliyoroga. Na wachawi wanajua. Uchawi wakiona mtu anaumwa hivi, wanasema hii ni model ya fulani. Kweli si kweli? Si wanajua kwamba anayetumia uchawi huyu ni fulani. Halo? Wachawi hawajui? Wanajua. Nasi wanawaambia watu kwamba anayetumia radi huyu ni fulani, anayetumia nyoka huyu ni fulani, anayeloga kutumia fisi ni fulani. Kwa hiyo katika chama chao wanajua nani anatumia zana hii, fulani anatumia zana hii, fulani anatumia zana hii, na zana asionayo anaenda kuinunua kwa mwingine ili aweze kukufunga wewe ulioko Dar es Salaam. Halo? Halo? Ukianza kupanga mawazo ya kujenga, halo, na simenti inapanda. Wangapi wameona wiki hii simenti imepanda? Imeshapanda na nondo zimepanda. Usio ni wewe umekusudiwa. Haleluya! Ukikusanya pesa za kununua kiwanja, hawa wanafanya kazi za ustadi. Ukikusanya pesa za kununua kiwanja, ndio mwisho mchana, mwisho mwezi unasikia unayempenda naumwa, mama yako, usipowahi umkuti. Halo, unachukua akiba uchukui? Unaenda. Na ukifika kule anasema mwanangu, nimekuona, nashukuru tu, wewe rudi kazini, mimi nitaendelea kujiuguza. Na ukitoka hela umeisha, zimeisha, mama amepona. Halo? Unarudi tena unasema basi kiwanja kile nimegairisha, uzia mwingine, anauzia mwingine. Unaanza upya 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 upya, mwezi mwingine, miaka mitatu ndio unazipata zile pesa. Ukianza kuanza kununua kiwanja, halo, vita inainuka kazini. Unaanza kusema nisinunue kiwanja maana naweza nikafukuzwa kazi. Halo? Nisinunue kiwanja naweza nikafukuzwa kulingana na mabosi. Wametoka, hawajaenda ofisini kwako, hawajaenda shule, hata mlango wa ofisi hawaijui. Wanakuchonganisha na bosi. Bosi anakuchukia. Halo? Hata kama hutaki, halo? Hata kama usikii sema halo? Halo?
Halo. Lakini wanakuloga wako kule. Sema amen. Ukiahirisha kujenga, unaona ofisini maelewano yako vizuri. Halo? Halo? Na wewe unaendelea mpaka awamu ya 5, mpaka uende kwa nabii akwambia unajua hujengi kwa sababu gani? Kuna watu wamefunga usijenge. Ufanye halo? Halo? Ukitaka kujaribu kama wengine, unaona wenzako wanakaa wanasema 1 2 3 inawezekana. Wewe kwa nini ujengi? Basi tukopeshane pesa. Na wewe unaingia kwenye mkopo. Ikifika zamu yako, chama kinakufa na hela upati. Halo? Ikifika zamu yako, vikoba wanavunja. Wewe upati pesa. Unawalaumu watu wa vikoba wamekula pesa, kumbe ni kile kitu walichokiweka cha ustadi ndani yako. Kwamba kiliona unataka kupokea pesa ya vikoba na wewe ujenge. Vikoba vinavunjika na wewe hupati pesa. Kila unayemdai na kuuliza ulinipatia mimi? Ulinipatia mimi? Halo? Lakini ukirudi kwa Mahela, wote wanaanza kukusubiri nyumbani wakulipe. Wote wanaanza kukusubiri nyumbani wakulipe. Wote wanakusubiri nyumbani wakulipe. Sema amen. Wangapi wamesubiriwa nyumbani walipwe? Simama kama ulisubiriwa nyumbani ulipwe. Watu wanakuja wanasema nataka kulipa deni, nataka nikupatie pesa, nataka nikupe pesa zako. Njoo nakusubiri hapa nyumbani. Dar es Salaam mtu akukuita kwamba niko hapa nyumbani nataka nikulipe pesa. Aisee, huyo ni malaika. Na kama sio malaika ametumwa na Mungu. Piga makofi na Bwana. Haleluya. Sema amen. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kuhakikisha kwamba kwanza hamna raha na kazi mnazozifanya, hamna raha na familia. Amen. Njia mikubwa imepeleka wachumba majumbani. Imepeleka wachumba majumbani. Wanaangalia na gari mpya wamekuja, wanasema amepata mchumba na yeye anafanya kazi serikalini. Wanafanya kazi serikalini. Basi tunawaombea wafike salama. Mimi nakuombea wafike salama. Halo? Halo? Wao wanatuma ujumbe kwamba tunawaombea wafike salama. Aisee, mjihadhari, mtapinduka kwenye mto wa Ami. Halo? Hawana ubaya, wanaonyesha peace, tena wanaonyesha ni watu wa amani, hawana vita na mtu. Wanasema oh. Yaani tunawaombea, yaani wafanikiwe, mzae watoto wengi, wasome, yaani ukienda, oh, uchumba unaishia wapi? Hapo nani pale kwenye mataa Ubungo, haupiti. Mwisho